Ndacha anaposema Yesu Mungu, alafu anamkataa Allah, anasema Yesu Mungu, nitakuletea hoja. Yesu Mungu, mbona kakaa tumboni kwa Mariamu? Mbona kazaliwa na mwanamke? Mbona wao wanavadai kafa? Mbona kuna maneno humu anasema akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu? Mbona kuna maneno humu wakati wanasema wenyewe alipokuwa msalabani alisema Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Lakini mbona wakati wa kutufundisha kuswali nasema salini hivi, Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Wakati yeye yuko wapi?
Dunia.
Anasema mbinguni kuna nani? Baba ambaye Mungu. Mbona alipopaa kuelekea mbinguni alionekana kakaa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Hizi ndio hoja za msingi ambazo mtu anatakiwa kujadili. Labda kama ana hoja yenye mashiko sasa ambayo anasema kwa hoja hizi Allah hawezi kuwa Mungu, azilete Sheikh Simulizi.
Shafi, na tutakuwa tunaongea mambo mengi, lakini kubwa zaidi leo tunaongelea kuhusiana na uungu wa Allah. Kuna mchungaji Ndacha, yeye alitoka hadharani akatoa hoja zake kwamba Allah sio Mwenyezi Mungu ambaye labda Wakristo wanamwabudu, huyo ni mtu mwingine na anaonekana kama ni kiumbe tu. Sasa tukasema tuongee kidogo na Ustadh Shafi atufafanulie kidogo, kuna ukweli au kuna kitu kinachoelekeana au kuna mkanganyiko fulani ambao mtu anaweza kawa amesoma Qur'ani, kwa sababu Ndacha alikuwa anatoa katika Qur'ani na hadithi hivi vitu. Kwa hiyo kwamba inawezekana labda kuna mkanganyiko fulani au ni kweli hiki kilichoongelewa. Ustadh, habari ya leo?
Salama kaka, kwema kabisa.
Kwema kabisa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena.
Karibu sana, karibu tena sana, karibu, lete mishkeli unayoielewa tuifanyie kazi.
Sawa, kubwa kabisa ni hilo. Kwanza uungu wa Allah. Kunakuwa kuna mashaka na uungu wa Allah. Labda unaweza ukalizungumziaje hili?
Ni jambo ambalo kulisemea linakuwa rahisi kwa sababu mtu anaposema Allah sio Mungu anazungumzia nini wakati Allah ni jina? Umenielewa bwana? Ukisema Allah ni jina. Sasa ukisema Allah sio Mwenyezi Mungu unaanza kutupa shida. Allah sio Mwenyezi Mungu maanake Mungu haitwi Allah au vipi?
Anachomaanisha Mungu yule ambaye wote tunamwabudu, yule anasemaga the great muumbaji, Mungu muweza, Mungu mwenye nguvu, sio Allah. Huyo Allah inawezekana ni kiumbe mwingine tu. Ni Mungu ndio, lakini sio Mungu yule Mungu mkuu.
Kwanza watu wanapata shida moja ambayo wanapata shida sana wahubiri wa Kikristo. Moja katika shida wanayoipata kutenganisha Mungu aliyeumba Waislamu na Wakristo. Kitu ambacho katika dunia hakiwezekani. Hakuna waungu wawili katika dunia walioumba. Mungu anabaki kuwa mmoja aliyeumba. Ingawa tunatofautiana Mungu mwenyewe ni yupi, lakini huwezi kusema kwamba kuna waungu wawili katika dunia, jambo ambalo halikubaliki. Yaani Mungu kamuumba Simulizi, Mungu mwingine kamuumba Shafi. Yaani Mungu aliyeumba ni huyu mmoja, ila tunatofautiana. Sawa? Mungu aliyeumba huyo anaabudiwa vipi? Yaani ukizungumza katika uumbaji wa Mungu utakuwa huyo mtu akili zake sio nzuri, kwa sababu dunia haina waungu wawili. Sisi katika Qur'ani Mungu anakanusha, anasema lau kana kwamba duniani kungekuwa na waungu wengi, basi mbingu na ardhi zingeharibika. Lakini kwa sababu Mungu ni mmoja tu, ametakasika, ndio maana vitu vyote unaona vinaenda sawa. Kwa sababu wangekuwa waungu wawili waumbaji, angeanza mashaka. Mungu mmoja angesema leo nataka jua. Mungu mwingine angesema mimi hilo sikubaliani nalo, leo mvua kutwa, leo pasikalike. Mungu mwingine angesema hapana, mimi nataka sasa hivi watu wasitembee kwa miguu tena, watembee kwa vichwa. Mungu mwingine angesema hapana, mimi nataka watu watembee kwa mikono. Mungu mwingine angesema hapana, sasa hivi mimba kina mama wasishike tena, washike kina baba. Yaani waungu wangetofautiana kwa sababu wote wana mamlaka. Lakini kwa sababu katuumba Mungu huyu mmoja, Mkristo anawezekana asimkubali, inawezekana mimi nisikubali, lakini kinadharia na kimuonekano hakuna waungu wawili, wote tumeumbwa na Mungu huyu. Wote. Na ndio maana njia yetu ya kutoka yote inafanana. Wewe utazaliwa na baba na mama, na mimi nitazaliwa na baba na mama. Yaani Mungu mmoja tu, isipokuwa labda watofautishe waungu wanaofanyiwa ibada, sio waumbaji.
Yeye kubwa alilokuwa analalamika ni sifa za Mwenyezi Mungu na sifa za Allah kwenye Qur'an aliandika. Kwanza kabisa nasema Allah anakuwa na vitabu viwili, kwamba na vitabu viwili ambacho ni Qur'ani na hadithi. Kwa nini vingegawanyika? Ingekuwa kweli ni Mungu wa kweli, kwa nini vitabu vyake vigawanyishwe? Yaani kwamba iwepo Qur'ani alafu tena hapo hapo ziwepo hadithi, kwa nini isingekuwepo ndani ya kitabu kimoja?
Sasa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyateremsha yeye mwenyewe. Hadithi sio maneno ya Mungu. Hadithi ni maneno ya yule ambaye kateremshiwa hiyo Qur'ani, atuwekee wazi kwamba Mungu hapa anakusudia nini. Sijui unanielewa. Mungu kitabu chake ni Qur'ani, ila mtume wake ni Bwana Mtume Muhammadi. Kwa hiyo Muhammad yeye anakuja na maneno ambayo anatuelekeza. Kwa mfano, Mungu anasema simamisheni swala, yani swalini. Mungu kaishi hapo. Sisi tuna swali vipi? Sijui umeelewa? Swalini, fungeni Ramadhani, tunafungaje? Kwa hiyo mtume sasa anakuja swalini jamani, maanake tuna swali 1, 2, 3, 4. Fungeni Ramadhani, mtafunga 1, 2, 3, 4. Si kana kwamba Mungu ana vitabu viwili, Kile chengine, huyu maneno ya Muhammad yanayotoka kinywani ni maneno ambayo Mungu anampa kwa sababu ya ufafanuzi, hakuyaweka katika Qur'ani. Kwa hiyo Muhammad anafafanua kwamba Waislamu jambo hilo mnatakiwa mlifanye 1, 2, 3, 4. Lakini sio hoja ya msingi eti kuzungumzia kwamba kuna vitabu viwili ndio asiwe Mungu. Hii sio hoja ya msingi. Hata Mungu akiwa na vitabu 10, kwani wewe unamlazimisha Mungu ateremshe kitabu kimoja? Wewe unamlazimisha hivyo? Mwenyewe kashasema mimi niliyeumba nateremsha vitabu vitatu. Kuna shida gani? Nikuulize simulizi, kuna shida gani?
Hakuna shida hapa.
Mwenyewe kashasema mimi, yani sio hoja hiki. Kila kitu kila siku nakisema hiki. Ili ukatae jambo, sharti kwanza uliletee muongozo wa lile jambo. Umeelewa? Ili ukatae Mungu kuteremsha vitabu vingi, lazima utoe kauli yake Mungu mwenyewe, sitoteremsha vitabu vingi.
Vingi.
Kwa hiyo anapokuja kuteremsha vitabu vingi, naambia wewe bwana, ulituambia utateremshe vitabu, mbona vipi? Sasa hakuna jambo la kukanusha. Wewe unataka kumpangia Mungu ateremshe kitabu anachokitaka yeye. Mungu akiamua vitabu 10, 15 atateremsha, ndio mwenyewe anavyotaka. Kwa hiyo huwezi kumuingilia mamlaka yake Mungu anavyotaka, kwa sababu wewe kiumbe, yeye kakuumba. Unamuingiliaje kwenye mamlaka yake?
Okay, hapo hapo tena anasema katika Qur'ani, katika hadithi hakuna sehemu katika Qur'ani kuanzia ile Surat Al-Fatiha mpaka Surat An-Nas hakuna sehemu Allah anaongea kwamba mimi Mungu nitafanya hivi, mimi Mungu nakutuma wewe Mtume Muhammad ukafanya hivi, isipokuwa yeye Mungu naye alikuwa anatumia malaika. Malaika ndiye atoke kwake aende kwa Mtume Muhammad. Kama ni Mungu wa Waislamu, kwa nini asiongee yeye mwenyewe aseme mimi ndiye Mungu? Yeye anatuma kwa kutumia mtu mwingine, anatuma kwa kutumia malaika.
Ni usemi tu wa Kiswahili ambao wewe unampa shida. Ukisoma 12:6 Hesabu, andiko linasema akiwapo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua nake katika maono na katika ndoto, isipokuwa kwa mtumishi wangu Musa, yeye nitasema naye ana kwa ana. Ni 12:6 Hesabu. Kwa hiyo sharti la kusema Mungu ana kwa ana na mtume wake, sharti hilo alipewa Musa peke yake. Hakuna yoyote aliyepewa sharti hilo isipokuwa Musa peke yake ndio alizungumza Mungu ana kwa ana. Hakuna mwingine aliyezungumza Mungu ana kwa ana. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe anasema nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Naye anasikia. Anasikia kwa nani? Malaika yule aliyemshukia yule. Anamshukia, wao wanaita Roho Mtakatifu. Anashuka, akishashuka anampa ujumbe, Yesu ndo anausema. Lakini sio kwamba Mungu atazungumza naye direct mtu. Alifanya hivyo kwa Musa tu. Naomba nisome hiki kipande kisionekane kwamba labda kipande hiki mimi nakitoa katika kichwa changu. Hesabu 12 mstari wa 6. Naomba bwana simulizi nikisome ili kuna kitu hapa utajifunza kizuri sana. Hesabu 12 mstari wa 6. Katika 12:6 Hesabu inasema maneno yafuatayo. Naomba tufuatilie. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo sawa kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa,
No.
umeelewa andiko?
Yes.
Wala si kwa mafumbo. Kwa hiyo kanuni ya Mungu kuzungumza mdomo kwa mdomo ilikuwa kwa nani kwa mujibu wa Biblia?
Kwa Musa.
Kwa Musa peke yake. Ili andiko halionekani sasa.
Wengine wote Mungu atasema nao katika ufunuo au katika ndoto, si kuzungumza nao mdomo kwa mdomo. Hiyo sio sababu wala sio hoja, kwa sababu hili Musa peke yake ndiye aliyepewa na Mungu azungumze naye mdomo kwa mdomo, basi hakuna jenge, hakuna mwingine huyo. Kwa hiyo mtu anapokuja anakuambia Allah sio Mungu kwa sababu hajasema na Muhammad mdomo kwa mdomo, sio hoja. Hoja ya kutokuwa Mungu ni kutosema mdomo kwa mdomo na nabii. Hiyo sio hoja. Alete hoja ambazo yeye anaona zina maana kwamba huyu sio Mungu, alete hoja hizo. Kwa mfano mimi ukiniambia Ndacha anasema Yesu Mungu, si ndio hivyo?
Yes.
Ukiniambia sasa Sheikh Shafi, wewe unasemaje? Ndacha anaposema Yesu Mungu alafu anamkataa Allah anasema Yesu Mungu, nitakuletea hoja. Yesu Mungu, mbona kakaa tumboni kwa Mariamu? Mbona kazaliwa na mwanamke? Mbona wao wanavadai kafa? Mbona kuna maneno humu anasema akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu? Mbona kuna maneno humu wakati wanasema wenyewe alipokuwa msalabani alisema Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Lakini mbona wakati wa kutufundisha kuswali nasema salini hivi, Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Wakati yeye yuko wapi?
Dunia.
Anasema mbinguni kuna nani? Baba ambaye Mungu. Mbona alipopaa kuelekea mbinguni alionekana kakaa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Hizi ndio hoja za msingi ambazo mtu anatakiwa kujadili. Labda kama ana hoja yenye mashiko sasa ambayo anasema kwa hoja hizi Allah hawezi kuwa Mungu, azilete Sheikh Simulizi.
Okay, upande mwingine tena anasema hata dini yenyewe inawezekana ni dini ya kutunga tu, kwa sababu je, Allah anaongea Kiarabu? Kwa nini dini yote inatumia Kiarabu tu, lugha moja tu?
Huko ni kumpangia Mungu. Umenielewa? Huko ni kumpangia Mungu. Angetoa hoja hivi, sikiliza simulizi ya maneno mimi ninayokuambia kwamba Mungu anasema katika dini yake atakayokuwa nayo watu watumie lugha kila mtu anayoitaka. Alafu ukishatoa hili sasa unaleta, mnaona sasa Uislamu ulivyokuwa sio dini, kwa sababu Uislamu unatumia lugha hii moja, wakati Biblia inasema kila mtu atumie nini? Lugha yake. Hiyo ingekuwa pointi iliyoshiba. Lakini kumwambia Mungu kwamba eti Mungu kwa nini anatumia Uislamu anatumia lugha moja, Mungu ndo kachagua hivyo. Sasa unataka kumpangia mwenye kitu chake, na hii lugha moja ndiyo yenye maana. Ukisoma Sefania 3:9, hapo ndipo Mungu atakaporudishia mataifa lugha iliyo safi wapate kumuitia jina la Bwana na kumtumikia kwa nia moja. Sisi tunaona kwenye lugha yetu hii ya Kiarabu, na ndiyo halisia ya mambo, sote tunamtumia Mungu kwa nia hii moja. Utaswali pale kwa Kiarabu, ukienda China kwa Kiarabu, ukienda Uingereza, katika swala mawasiliano nyote mnakutana kuwa kitu hiki kimoja, tofauti na yalikuwa Mkristo. Ndacha leo akienda Uchina hawezi kuswali kwa sababu hajui Mchina yule anasema tupige makofi au tuimbe.
Ndio hapo pointi yake alikuwa anatoa kwamba Mungu gani huyo anaelewa lugha moja tu ya Kiarabu, kwamba lugha ya Mungu ni Kiarabu.
Yaani Mungu sio kwamba anaelewa Kiarabu, anataka nyinyi mlioko watu ili muweze kufanya ibada kwa pamoja, muelewane katika lugha hii. Sio kwamba Mungu yeye anaelewa Kiarabu, Mungu kakupangieni nyinyi katika ibada zenu ili msipishane. Lazima mtumie lugha moja ambayo nyote mtakuwa mnafanyaje? Mnaelewana kwa lugha hiyo. Na ndio maana sasa, ndio maana nikakupa mfano. Mimi Muislamu natoka hapa naenda China. Imefika saa 7 kasoro, Kichina sijui, maskini ya Mungu. Lakini Mchina yule katika kuelewana na mimi katika ibada anatakiwa Kichina aweke pembeni. Atarudi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi sijui Kichina, najua huu muda wa kufanyaje sasa hivi?
Swali.
Wa kuswali. Naenda msikitini na tawadha. Tena Mchina anaweza kuniambia we pita mbele swalisha huko. Mimi naenda na waswalisha na wote wananifuata. Allahu Akbar, wote wananifuata. Nikimaliza, tukimaliza tu pale, lugha gongana, mawasiliano tena yamekatika. Lakini mawasiliano ya kumwabudia Mungu sote tumefanyaje? Tumeelewana. Na ndio maana Ndacha akienda China sasa, siku ya Jumamosi akienda kanisani, wewe unadhani atafanya ibada? Kwa sababu kuna ibada mchungaji atasimama, hu ha he, labda ndio anaambia pale jamani inukeni, yeye anajua.
Hapana.
Sasa ataswali vipi huyo mtu? Kwa hiyo maana Mungu haimaanishi kwamba yeye anasikia lugha moja. Ile lugha katupa sisi ili tuweze kuwasiliana katika ibada. Sijui umenielewa?
Okay, kuna maneno fulani aliyatoa katika Qur'ani 92 1 mpaka 3. Akasema kuna maneno hapa anasema ukienda uambie yeye ni Mungu wa kweli na sio mimi ni Mungu wa kweli. Yaani kwa nini Mungu hapo ara hakusema ukienda, kwa sababu alikuwa anamtuma malaika. Hakumwambia kwamba ukienda uambie mimi ni Mungu wa kweli. Ukienda uambie yeye ni Mungu wa kweli. Maana yake hata Allah alikuwa anamzungumzia Mungu mwingine. Sio Allah kwamba ni Mungu yeye mwenyewe.
Yaani kwa nini Mungu kamtuma malaika anamwambia ukienda waambie kwamba yeye ni Mungu wa kweli?
Yeye ni wa kweli.
Hakusema kwamba mimi ni Mungu wa kwa hiyo alikuwa anataka atumie neno mimi, si ndio hivyo?
Wa kweli. Yes. Ndio.
Sasa iko si Kiswahili tu iko. Kwa mfano 17:3 Yohana, maneno anayosema Yesu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Maneno haya yanasema nani?
Yesu Kristo.
Aliyetumwa nani?
Yeye.
Kwa nini asiseme uliye ni? Anasema uliye m. Kuna mwingine?
Okay.
Hoja za kitoto tu ambazo hazina msingi hata kidogo hizo. Yaani hizo ndio maana nakwambia hawa watu hawajui kitu simulizi. Yaani hawafahamu, hawafahamu, hawafahamu. Swali dogo tu ili hapa, ajijibu ili hapa. Sasa ngoja nikuonyeshe jengine. Bwana ndani ya 34:5 Kutoka. Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la.
Bwana. Okay.
Umeona haya maneno? Sitaki hata kukupa Kiswahili.
Okay.
Umeelewa? Sitaki hata kukupa.
Kiswahili.
Kwa hiyo Mungu anaonekana anatangaza jina la nani?
La Bwana mwenyewe. Mungu anatangaza jina la Mungu.
Jina la Mungu. Kwa hiyo na mimi niseme hapa kuna Mungu mwingine? Utoto huo sio na faida. Hiki ni Kiswahili.
Okay.
Umesikia bwana simulizi? Mimi nataka ushibe. Yaani hawa watu wanazungumza vitu ambavyo hawajui. Nataka ushibe uone kwamba hii kitu kipo sawa wala hakina mashaka. Mimi nataka ukija hapa unashiba. Yaani sikulazimishi, sikufanyaje na kutolea vitu alafu mwenyewe unaona hii kweli bwana huyu bwana yuko sawa. Leta jingine na kusikiliza.
Katoa katika nafikiri ni hiyo hiyo Qur'ani, hiyo Qur'ani 92 hiyo 1 mpaka 3 hapa. Alitoa tena maneno mengine kwamba Allah aliapa mle kwamba na apa kwa Mwenyezi Mungu na apa kwa Allah. Sasa alikuwa na apa kwa Mungu gani wakati Mungu ni yeye? Hilo ndicho alikuwa anatoa katika hapo hapo Qur'ani 92. Ndio alikuwa anazungumzia hiyo kwamba anaapa.
Yaani Bwana ameapa.
Ndio.
Shida yake kuapa, shida yake nini?
Kuapa kwa Mungu. Yaani yeye anaapa kwa Mungu.
Anaapa kwa Mungu mwingine. Kwa hiyo Mungu anasema ninaapa kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hili linampa shida. Kwa nini Mungu asiseme najiapia mimi mwenyewe?
Yes.
Anasema ninaapa kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Biblia maneno ya nani kwani?
Ni maneno Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu eh? Sasa nataka nikutolee tu, yani sitaki kukuzungumza Kiswahili kingi, nataka tu nikutafsirie ili ushibe. Twende 22:16 Mwanzo. Hii hapa Biblia maneno ya Mungu. Akasema Mwenyezi Mungu ameapa, ameapa. 22:16 Bwana ameapa kwa nafsi yake. Sawa bwana eh? 22:16 kwamba Mungu ameapa kwa nafsi yake. Na kuna Yakobo 6:13 anasema Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo. Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo. Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo. Kama ndio Biblia maneno ya Mungu, kwa nini asiseme ninaapa kwa fahari ya Yakobo? Tunarudi kwenye Kiswahili kile kile. Na uzima wa milele ndio huu, akujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma baada uliyenituma. Kwa hiyo hili jambo ni dogo sana. Mungu kuna nafsi za Kiswahili pale zimekaa vizuri sana. Unaweza ukalizungumza jambo kama sio wewe, lakini unakusudiwa ni wewe mwenyewe unaelezungumza. Kwa hiyo Mungu anasema ameapa Mwenyezi Mungu. Kuna Kiswahili kinakuja hapa, yani inapotoka kwa Jibrilu linapokuja kwa Muhammad, neno lazima libadilike. Mungu amesema, kwa sababu kuna vitu Mungu kampa Jibrilu. Jibrilu anachukua kwa Muhammad. Je, likija nimesema, atakuwa Mungu, atakuwa Muhammad sasa?
Okay.
Atakuwa Mungu, atakuwa Muhammad. Kwa hiyo unasema amesema, yani Muhammad anatuambia sisi kwamba Mungu kafanyaje?
Kasema.
Kasema. Ni Kiswahili tu ambacho kidogo tu ambacho mtu hawezi kukifikiria katika kichwa chake. Bwana akashuka katika lile wingu, akasimama huko pamoja na Bwana. Bwana akalitangaza jina la Bwana.
Okay.
Bwana akalitangaza jina la Bwana. Mungu gani anatangaza jina la Mungu gani?
Sawa. Hapo hapo tena. Kuna hii ya kwamba tunaamini Mungu ndiye mwenye nguvu, Mungu ndiye muumbaji. Lakini katika Qur'ani Mungu anasema tumnusuru na yeye atatunusuru sisi wanadamu.
Sasa Mungu gani huyo ambaye atataka sisi wanadamu tukamnusuru yeye ili na yeye atunusuru?
Kutojua Qur'ani tu. Yaani kutofahamu Qur'ani. Qur'ani kuna vitu vya kiufundi ndani yake ili usome sasa. Yaani kuna vitu vinakuwa lazima uvijue hapa kulitakiwa neno gani likae kwa mujibu wa Kiarabu. In tansurullaha yansurukum, ikiwa mtamnusuru Mwenyezi Mungu nanyi atakunusuruni. Si ndio hayo maneno?
Yes.
Ikiwa mtamnusuru Mwenyezi Mungu nanyi mimi nakujibu kwa Biblia. Au unasema?
Sawa.
Tusome Mathayo 25 mstari wa 35. Tusome Mathayo 25 mstari wa 35, alafu utalipata jawabu kwa nini hiyo habari inakuwa hivyo. Mathayo 25:35 inasema hivi. Yesu anasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, sawa? Nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha? Lini si tulikulisha wewe? Au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Na ni lini tulipokuona mgonjwa kifungoni tukakujia? Na mfalme akajibu akamwambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Umeelewa Kiswahili? Au nikufafanulie kidogo?
Nifafanulie kidogo.
Yesu anasema, nyinyi mlinikuta mimi sina nguo mkanivisha, mlikuta nina kiu mkaninywesha maji, mlinikuta na njaa mkanilisha. Wanafunzi wanashangaa, lini si tulikukuta hivyo? Mbona sisi hatujawahi kukufanyia kwa kitendo? Yesu akamwambia, mlivyomtendea katika hawa, yote mliowatendea hawa ndio mmenitendea mimi. Yaani sio lazima mnitendee mimi, isipokuwa hawa mliowalisha maskini, mayatima, ndio sawa mmmenilisha mimi. Kwa hiyo mkimnusuru Mwenyezi Mungu naye atawanusuru, ndo tafsiri yake. Sasa wewe Mungu tutakunusuru vipi si yeye? Ukinusuru dini ya Mungu ndio umeninusuru mimi.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo sio kumnusuru Mungu kwamba kapigwa tukamnusuru. Kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu na sisi Mungu ndo atatunusuru. Sio kwamba tumnusuru Mungu. Sasa hii Kiswahili cha kijinga sana. Unajua kuna mtu anazungumza vitu simuiza kwa unajua huyu yuko sawa wakati anazungumza huyu. Ndio maana napenda sana kutoa mifano. Yesu anasema nyinyi mlinilisha, akamwambia hatujakulisha sisi. Akamwambia mlivyomtendea simulizi ndio mmenitendea mimi. Umeelewa?
Hapo nakupata.
Kwa maana wewe ukinusuru dini ya Mungu, ukasaidia mayatima, ukasaidia maskini, ukajenga misikiti, ukajenga madrasa, ukawatazama wagonjwa, wajane, ndio umemnusuru nani sasa? Ndio sawa sana wewe ndio umemlisha nani?
Mwenyezi Mungu.
Yesu, kwa kuwatendea wazuri yale aliyokuwepo.
Okay.
Umetosheka shehe?
Okay. Kuna maneno mengine aliyatoa katika Qur'ani 16:63.
Ndio.
Hapa anasema katika hiyo sentensi iliyokuwepo kuna neno walai. Walai maana yake kwa Kiswahili ni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu alikuwa anawezaje kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu? Katika yale maneno aliyoongea akaongea kwamba ni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa ni Mwenyezi Mungu gani ambaye alikuwa anamsema ikiwa yeye ndiye Mungu?
Maneno haya anaambiwa Mtume Muhammad aseme.
Okay.
Umeelewa? Mungu ndo anamwambia Mtume Muhammad aape kwa maneno hayo, wallahi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Na Qur'ani 39:29
Shughulika na Bwana wako ambaye ndio mmoja tunaye, ndio Mwenyezi Mungu.
afa akasema alhamdulillah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu gani anamshukuru Mwenyezi Mungu?
Sasa haya ni maneno ambayo Mungu anamfundisha Bwana Mtume Muhammad aseme. Alhamdulillah, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Yanakuwa maneno ya Mungu kwa sababu Muhammad kayatamka na Mungu kayanukuu kayasema. Kwa hiyo yanatoka kwa Muhammad aliyetupa habari sisi ni Mwenyezi Mungu kwamba Muhammad anatakiwa aseme hivi. Kwa hiyo tunasema maneno ya Mungu kwa sababu hatujamsikia Muhammad, isipokuwa Muhammad alifundishwa na nani? Na Mungu ayaseme. Lakini anaambiwa Muhammad aseme, na ndio maana anaambiwa shughulika na Bwana wako mmoja tu ambaye ndio nani? Kwa hiyo amri inakuja kwa Bwana Mtume Muhammad.